Wakazi wa kijiji kimoja katika kaunti ya Bungoma wamelazimika kuhama makaazi yao na hata kufunga biashara zao kutokana na nyumba zao kuangukiwa na nyaya za nguvu za umeme ambazo bado zinasemekana zinapitisha umeme. Licha ya wao kuripoti kisa hicho ambacho kimesababisha kifo cha mtoto mmoja, maafisa wa kampuni ya shirika la kusambaza nguvu za umeme katika eneo hilo wanadaiwa hawajachukua hatua yoyote na kudhibiti hali hiyo.
Hii ndiyo taswira inayotukaribisha kwenye soko hili la Wabuhonyi lililopo katika kaunti ya Bungoma. Nyaya za umeme zimezagaa kote holela, jambo lililowafanya baadhi ya wakazi kuyahama makazi yao na hata biashara zao wakihofia madhara yanayosababishwa na umeme.
Mvua ikishika waya za stima inakuanga very dangerous, na hii ni njia ya watoto ya kupita kwenda shule, na sababu zinakuanga huko juu, wako very curious kujua ni nini inapitanga hapo ndani, they attempted to touch.
Ni tukio ambalo wanadai kutokea takribani majuma matatu yaliyopita, huku juhudi zao za kuomba msaada kwa maafisa wanaohudumu katika eneo hili wa shirika la kusambaza nguvu za umeme nchini zikigonga mwamba.
Tumeenda mpaka kule kwenyewe, tumewaita hawakuji.
Mimi nimewapigia kuanzia wiki iliyopita, last week on Wednesday.
Nyaya hizi ambazo zimefunika kabisa nyumba hizi za kibiashara zimesababisha mtoto mmoja kufariki kutokana na kuwa bado zina nguvu za umeme. Na licha ya kufika katika afisi za shirika la kampuni ya kusambaza umeme mjini Webuye na kuelezea masaibu yao, bado hawajapata utatuzi kuhusiana na kadhia hii.
Isitoshe kuna zile sasa moto main yenyewe pale kwa transformer zimeinama tu chini kabisa na ziko na moto.
Kwa sasa eneo zima limesalia kuwa mahame,
Nangojea mtu akufe ndio wakimbie wakuje. Hii sio vizuri.
huku wachache waliosalia wakifungasha virago vyao. Nyuma yangu ni duka ambalo limelaliwa na waya za stima ambazo bado zinafanya kazi. Hali hii imelazimisha wakazi wa eneo hili la Wabuhonyi kuhamia maeneo salama wakihofia maisha yao. Swali ni je, mwaka mmoja baada ya serikali ya Jubilee kushika hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanaofahamu kwamba kuna baadhi ya wizara ambazo hazitekelezi majukumu yao kwa raia ipasavyo? Robert Wanyonyi, KTN Leo,